STV kwa ajili yako.
Shoga, hebu tokea nje ukuone mambo yaliyopo nyumbani hapa ya ajabu.
Hi?
Lione, unafahamu mwenzangu?
Nyeo mjalana we. Sasa umepita hapa hii njia ya kwenu au kuna mtu amekuelekeza uje hapa? Muangalie kwanza mwanamke una hata haya.
Ana shoga bwana wewe, ana miguu meusi tazani amefiwa shoga yangu. Unapomwona na miguu yake mikubwa mikubwa utasema ostazati wa maana aliyosoma kutoka huko.
Na sho udugu kwanza. Nasikia anatembea na ustazi, ustazi amemuoa. Si awala yake.
Ah, lake bwana shoga wewe. Huyu hapa anajifanya cha ustazati, hana cha ustazati wa maana wala nini alipo hapo shoga yangu.
Usiniangalie mimi nitakuonea huruma.
Tena aende atakutapisha hapa bwana wewe.
Ah, nenda mwana kwenda.
Hii lione.
Ha? Mm. Hey, hey!
Unajua nini toe simu yangu?
Eh, niambie Kindu.
Yaani huyu jamaa huyo anajua kazi yake, yuko vizuri yani.
Ya.
Sababu sinaona kitu mwanangu, mimi kanipigia kitu zigzag hapa mwanangu, tunaona.
Ni kweli hata mimi nimemkubali.
Eh.
Unaona?
Unajua ujasiri kanipa nani? Juliani Magufuli kipindi ya uzima wake.
Eh.
Ndo kaniambia yani kipindi ile kauli ya kazi kazi ile.
Kazi kazi ndio.
Niliielewa sana, kaniongezea ujasiri.
Wewe hata kujisifia.
Kweli.
Sema nini Kindu?
Eh.
Na mimi nimemkubali vile vile.
Au sio?
Eh, kuna kazi nilimletea hapa. Si unaona hiki kiatu?
Eh.
Kamrekebishia. Elewana na kuna kazi nyingine hapa nimemletea hapa.
Simsifie sasa.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Baba. Namba hii ya hapa hapa hii.
Hapa hapa. Sema nini?
Tulia.
Muislamu sana.
Ah wewe.
Fundi fundi fundi.
Mimi namaliza show.
Umuwezi Muislamu ustadha.
Fundi fundi uko na mimi wewe, achana naye huyo.
Yule kama fisi kwenye mfupa, tulia. Mimi sasa hivi naleta.
Achana naye huyo.
Ustadhati, ustadhati. Maana alianza tena. Ah, yaani umepita pale maskani pale nilipokuona nini nikaona sio mbali. Kufuatilie yani mtoto yani mambo ile yawe vizuri yani niko namna na msukumo fulani moyo kanifanya nenda nenda nenda.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Shapita wa alaikum salam. Ah, sasa bila kupoteza muda yani kwa jinsi nilipokuona yani mimi mwenyewe moyo kaniambia nenda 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 dhahabu hiyo. Yani mokota dodo kwenye mnazi. Mimi nataka nikuweke ndani tutengeneze familia iliyokuwa bora. Sio bora familia. Sasa umenielewa yani bibi Shashanga ndio hivyo yani.
Samahani sana kakangu, naomba nikuulize swali.
Wewe niulize tu bila shaka.
Hivi mara yako ya mwisho kuingia msikitini ni lini?
Ah! Mara ya mwisho ilikuwa Idi ya mwaka juzi. Tena tulikunguta mkeka waumini walijaa msikitini. Tukaweka turubai nje pale, tukatafuna mkeka tukarudi mtaani cha Mtume. Yaani mambo kama hivyo yani. Nywi. Sasa masuala ya kuweka ndani na masuala ya kwani ya kuswali yanahusiana nini hapa eh? Mimi nataka nikuweke ndani.
Kwa hiyo kunisimamisha kote ambako umekuja kunisimamisha hapa, muda wenyewe kama huu tuliokuwa nao ni muda wa Ramadhani. Unisimamishe kakangu kwa sababu ya kuniambia huo upuuzi wako. Sikia kakangu, nikwambie, hii dunia tu, na duniani hapa tunapita. Kumbuka kuna usafiri wa mwisho, na kuomba rudi kwa Mola wako.
Nimeambulia haya.
Mimi baba. Wewe umechoka.
Haya, yani bwana hiyo miai ningepiga mimi. Yaani shughuli niliyokutana nayo huko. Bora nipewe ekari moja nilime. Nimepigwa haya, nimepigwa haya, kile kimkwepe wapi? Kile kimkwepa wapi?
Haya fundi.
Humu.
Haya mimi niliyaongea.
Nishamwambia yule Muislamu sana.
Wanawake kuvaa vaa hijabu mchana kama huo unafuata fuata wa nini?
Na, kile chuma kile babu, kile chuma.
Nikwambia yule Muislamu ustadha yule, ustadha chuma ndio.
Chuma kimekuwa chaleli babu. Nishakwambia fundi.
Sasa kulimaliza sasa ananiuliza mara ya mwisho wapi lini kuingia msikitini?
Haya sasa.
Mama yangu. Mimi nikapiga hidi ya mwaka juzi.
Msikiti wapi na wapi?
Baba kaniuliza tena, kanipiga nyingine, kaongea jiandae na usafiri wa mwisho. Nikaona mama, usafiri wa mwisho nini tena?
Unaujua usafiri gani?
Ndio hapa mimi nikawa bado nikapiga kepo yangu. Yaani hapa nilipo nimechoka akili mpaka miguu. Babu, mimi naenda Kiomboi kwenda kutweta. Kwanza naenda kupiga na Ramadhani, naenda kupiga gigi, yani mambo ya
Ngoja nimsindikize. Fundi, ukuta kwa mzigo wangu niuchukue au Ah, basi tumalizane.
Baadaye.
Awalipiane Ramadhani baba.
Poa, mimi nipo.
Eh.
Ah.
Naenda kunyanyua zege.
Poa fundi. Ehe, afu dada wewe mimi nakuonaona sana unanifuatilia wewe. Umesikia wewe dada? Wewe dada nakuona unanifuatilia fuatilia sana.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.